Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo kutoka ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club ni kuhusiana na walichokisema uongozi wa klabu ya soka ya Simba Sports Club na alichokisema Jonas Gerard Mkude kuhusiana na hatma ya mchezaji huyu kuendelea kusalia ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Ikumbukwe Jonas Gerard Mkude, raia wa Tanzania, ni miongoni mwa wachezaji ambao wamedumu Simba kwa muda mrefu. Utakapowataja ma legendary ama ma senior player katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi, basi hutoacha kumtaja mchezaji Jonas Gerard Mkude, wenyewe hupenda kumwita nungunungu kwa jinsi ambavyo anacheza anapokuwa katika eneo la katikati. Sasa za ndani kabisa ni kwamba mchezaji huyu kwa sasa imepita muda mrefu tokea mchezaji huyu kuonekana katika uwanja. Sasa za ndani kabisa ambazo kutoka kwa Ahmed Ally ameweza kuzijibu ni kwamba mchezaji huyu kwa sasa huenda kuelekea katika dirisha kubwa la usajili mchezaji huyu akaondoka ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Na ikumbukwe Jonas Gerard Mkude hali tete ndani ya kikosi cha Simba, na ikumbukwe mchezaji huyu amedumu kwa takribani miaka 12 ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Hakuna mchezaji yoyote aliyecheza kwa muda mrefu ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi kwa sasa kama Jonas Gerard Mkude. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine tunaweza kusema nyakati ama zama za mchezaji huyu Jonas Gerard Mkude ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi ndipo zinapoelekea kuzama, kwa sababu mchezaji huyu kwa sasa ndani kabisa ni kwamba kuelekea katika dirisha kubwa la usajili klabu ya soka ya Simba Sports Club watakwenda kuachana na mchezaji huyu kwa sababu inadaiwa kwamba kiwango chake kimeshuka, bila kusahau kuna uwezekano mkubwa Simba wakatafuta mbadala wake. Na kwa upande mwingine Jonas Gerard Mkude ni miongoni mwa wachezaji ambao wanaendelea kuheshimika katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Sasa kupitia taarifa ambazo zimeweza kuongelewa basi zinasema hivi: kiungo wa Simba Jonas Mkude kwa sasa imekuwa sio rahisi kwake kupata nafasi ya kutumika kwenye kikosi cha kwanza cha wekundu wa Msimbazi. Wakati mkataba wake na Simba ukielekea ukingoni mwishoni mwa msimu huu, ni wazi lejendari huyu zama zake za Simba zinaelekea mwisho. Meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya soka ya Simba Ahmed Ally amesema Mkude yuko fiti na anashiriki programu za mazoezi Mo Simba Arena, lakini amekuwa achezi kutokana na sababu za kiufundi. Hajaweza kumshawishi kocha Robertinho Oliveira ambaye katika nafasi ya kiungo mkabaji huwatumia zaidi Mzamiru Yassin na Sadio Kanouté na Ismail Sawadogo ambaye hata hivyo naye amepoteza nafasi yake mapema tu tangu alipotua kwenye dirisha dogo. Mkude ndiye mchezaji aliyedumu zaidi kwenye kikosi cha wekundu wa Msimbazi kwa sasa na zaidi ya miaka 13 ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Sasa kutokana na uimara wa Mzamiru Yassin na Sadio Kanouté umeweza kumfanya kiungo huyu kuweza kukosa namba katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi na mkataba wake unaelekea ukingoni. Na za ndani kabisa ni kwamba mchezaji huyu kwa sasa hana furaha na maisha ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Klabu ambazo kwa sasa zinahusishwa kuiwinda saini ya mchezaji huyu, klabu ya kwanza ni Azam Football Club ambao wanahusishwa kumsajili Nungunungu, na Singida Big Stars na wao pia wanahusishwa kumsajili Jonas Gerard Mkude almaarufu kwa jina la Nungunungu, wakiamini kwamba atakwenda kuongezea nguvu katika kikosi chao cha Singida Big Stars. Na Simba ndio hivyo, wanaweza kusema kwamba wamekaa muda mrefu na Jonas Mkude, lakini ndio hivyo, zama zake zinaelekea ukingoni na Simba hawana mpango tena wa kumwongezea mkataba. E bwana, nenda eneo la comments ka comment kwa upande wako una nini cha kuongelea? Je, Jonas Gerard Mkude wamuache Simba ama waendelee wampe mkataba mpya? Hebu nenda eneo la comment hapo kwa comment, kwa sababu mchezaji mwenyewe Jonas Gerald Mkude ameweza kusema kwamba bado anaitumikia Simba na ni timu yake ambayo anaipenda. Iwapo watamwongezea mkataba yu tayari kuendelea kusalia, lakini kama Simba watampa mkono wa kwaheri, basi hana budi kuondoka katika kikosi hiko. Kwa hiyo nenda eneo la comment ka comment, unancha kuambia ushauri wa Simba. Je, wamwache Mkude ama waendelee kubaki nayo? Dondosha maoni yako hapo nami nitayapitia.